NADUPA TV, Dupoto Olosho Lang.
Mtazamaji wa NADUPA TV, karibu ndani ya kipindi Gumzo la Spoti, ambapo hatujakuwa hewani kwa muda, lakini tumerudi kwa kishindo, na hii leo tuko katika maeneo ya Kajiado Magharibi, maeneo ya mashambani. Kama unavyoona mashamba yanazidi kunawiri na mvua inazidi kunyesha kwa wingi, na tunashukuru Maulana kwa baraka zake. Mwenzangu Willis.
Naam.
Mambo namna gani?
Salama sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekuwa kwenye mapumziko na sasa tumerejea. Ligi nyingi zimeanza kurejea baada ya likizo ya kipindi kifupi. Ligi kuu nchini Uingereza, ligi kuu nchini Ujerumani, ligi kuu nchini Hispania na ligi zingine zote huko barani Uropa zimeanza kurejea. Hivyo basi ligi zimeanza kuchukua mkondo ambao tunaweza sema kwamba katika orodha ya timu nne, timu tatu zina fursa ya kushinda. Naam.
Naona kwamba ligi kuu Uingereza inazidi kupamba moto, Liverpool inazidi kufanya mambo yake. Man United pia iko pale inabambanya bambanya. Lakini mashabiki wake siku zote basi huwa na sauti kubwa sana. Kwa hivyo wakishinda mchuano moja unafikiri kwamba wanakwenda kuchukua ligi.
Wana sauti ya kusema kwamba wanashinda wakitaka, wasipotaka pia wanapoteza. Kwa hivyo ligi nyingi zimeanza kuchukua, hata huku Kenya naona ligi imeanza kuchukua pia mkondo ambao tunaweza sema kwamba timu fulani inashinda. Kwa hivyo tumeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya sikukuu ya mwaka mpya na pilika pilika za hapa na pale.
Kweli kabisa.
Naam.
Hii leo basi tumeamua kulivalia njuga ligi ya Lower Rift Regional League Zone C ambapo timu mbili kutoka eneo la Kajiado Magharibi zinashiriki, na timu hizi mbili basi ni Oltiani FC pamoja na Corinthians FC. Hiyo basi tukaamua leo tuzungumzie, manake tuko katika maeneo ya Kajiado Magharibi ambapo timu hizo mbili zinatoka na matokeo yao basi hayajakuwa mazuri, manake timu hizo mbili Oltiani FC walikuwa katika ligi ya Kajiado Zone C na wakawa mabingwa.
Naam.
Hiyo basi wakapata nafasi ya kuweza kushiriki katika Regional League baada ya kuweza kuwachabanga wale All Blacks bao 1-0 katika uwanja wa Ngong. Hiyo basi wakaweza kutawazwa washindi.
Naam.
Na ukijaribu kuangalia ligi hiyo ya Lower Rift Zone C ni kwamba kuna timu ambazo zimekwisha piga michuano tatu na kuna zile ambazo zimekwisha piga michuano miwili. Kuna wale ambao wamecheza mchuano mmoja. Na ukijaribu kuangalia jedwali ni kwamba Ilasit Youngsters kutoka kule maeneo ya Kajiado Kusini kule ambapo wanatoka State House Controller Daktari Katole Metito wanaongoza ligi hiyo wakiwa na pointi 9.
Katole Metito, aha. Point 9.
Huku wakifuatwa na nafasi ya pili na Amsa FC wakiwa na pointi 4. Nafasi ya tatu kuna Kajiado Youth wakiwa na pointi 4. Nambari ya 4 yuko timu kutoka Rombo ambao pia wako na pointi 4. Nambari ya tano yuko Molem FC wakiwa na pointi 3. Oltiani FC kutoka Kajiado Magharibi wako katika nafasi ya sita na pointi 3 baada ya kucheza michuano mitatu.
Baada ya kucheza mechi ngapi?
Kwa hivyo inaonekana kwamba mambo si mazuri upande wa Oltiani FC.
Matokeo si mazuri.
Tena kuna Yukos FC katika nafasi ya saba wakiwa na pointi 3. Kisha nambari ya nane ni Namanga River wakiwa na pointi 1. Kisha nambari ya tisa hadi nambari ya 11 kuna Black, nafikiri kwamba ni Black Rhinos wale wakiwa na pointi 1. Corinthians FC kutoka maeneo ya Kajiado Magharibi wamepiga michuano miwili na wamepoteza yote mbili.
Watoto wa Mungu. Naam. Hiyo mambo pia pale si mazuri.
Taarifa ni mbaya kwa wana Kajiado Magharibi. Alafu nambari ya 11 ni timu ya Uwezo FC ambao pia wako na pointi 0.
Nakumbuka wiki hii NADUPA TV imekuwa na Corinthians na wachezaji wengi walikuwa wanaelezea kwa wamejiandaa kwa mechi ambazo tayari wamecheza. Kwa hivyo kuna imani kwamba wanaenda kujikusanya vizuri na kufanya mazoezi wakiahidi mashabiki kwamba bado wana nafasi ya kutoa taji hilo.
Kweli.
Na kwa waliwarai mashabiki wao kujitokeza uwanjani katika mechi zijazo, kwa sababu wanasema pia washabiki hawajajitokeza. Kwa hivyo wametaja sababu nyingi ambazo wamesema wana uwezo wa kusahau masaibu yao ya mechi mbili zilizopita ambazo walicharazwa na kurejea katika mkondo wa ushindi. Na Corinthians, kumbuka kwamba imekuwa timu yenye matokeo mema kwa muda mrefu. Kwa hivyo matokeo haya ni ya kushangaza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na Corinthians, licha ya kwamba wachezaji wengi walihojiwa na NADUPA TV na walisisitiza kwamba bado ligi ni mbichi. Hivyo ndio, hiyo ndio neno lao. Lakini ukiangalia nafasi ya kwanza Ilasit hawajapoteza mechi.
Ilasit hawajafungwa bao, wako na point 9 baada ya mechi tatu. Kwa hivyo Corinthians wanaposema wanajiandaa, kumbuka Ilasit tayari wana point 9 na wamecheza mechi tatu, kwa hivyo 100% win, Win, yeah.
Success.
So itakuwa ngumu sana kwa Corinthians kurejea na kuwatua. Kwa hivyo Corinthians wanafaa kutia bidii.
Najaribu kuangalia kwamba Corinthians FC kwa kweli hawajashiriki katika ligi yoyote hapo awali. Hiyo basi kuweza kushiriki katika regional league moja kwa moja, nafikiri kwamba itakuwa ni hali ngumu kwao kwa sababu kuna zile timu ambazo ziko na uzoefu. Ukiangalia timu kama Ilasit Youngsters kwa kweli wamekuwa katika ligi ya Kajiado. Kwa hivyo uzoefu wamekuwa nayo katika ligi. Hiyo basi kujipata katika regional league si mambo mageni kwao.
Lakini wana wachezaji wenye uzoefu.
Wako na wachezaji wazoefu ndio, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba si wachezaji wote ambao wako na ile uzoefu. Manake mchezaji kama Eli ndio amekuwa katika timu ya Nkanas FC, vile vile Walcott pia amekuwa katika hiyo timu, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya timu ni kwamba wachezaji walio pale ndio wamekuwa wakishiriki katika labda ligi tofauti na timu tofauti, lakini sasa hii ni timu nyingine tofauti ambao wale wachezaji lazima waingiane ndiposa ile timu ikaweza kuwa nzuri. Lakini hatuwezi kuwatupilia mbali manake bado ni mechi tatu tu imechezwa.
Naam, na wanasema mpira udunda.
Mpira udunda na pointi ni 9 peke yake, kumaanisha kwamba ni mechi tatu.
Naweza ukabadilika.
Ilasit ukipoteza, Corinthians washinde, washatua pale juu.
Washatua pale.
Kwa hivyo bado kwa kweli tunasema kwamba bado ligi ni mbichi.
Zungumzia Oltiani FC, mojawapo ya timu pia kutoka Kajiado Magharibi, eneo hili ambapo sasa hivi tupo. Wanaorodheshwa katika nafasi ya sita na wakiwa na alama 3 baada ya mechi tatu. Hivyo basi wanamaanisha hawajatoka sare, wameshinda mechi moja kati ya mechi tatu walizocheza. Timu zote mbili ndizo zinawakilisha Kajiado Magharibi katika michuano hizi. Unazungumziaje kuhusiana na Oltiani FC na matokeo yao ya kushinda mechi moja baada ya kucheza mechi tatu na kupoteza mechi mbili?
Kwa kweli Oltiani FC nilikuwa natarajia kwamba watakuja na matokeo mema. Manake wao ndio walikuwa mabingwa wa Kajiado Zone C. Lakini hadi kufikia sasa tofauti ya pointi na Ilasit Youngsters ni pointi 6.
Naam, mechi mbili.
Kumaanisha kwamba ni mechi mbili. Lakini kwa kweli Oltiani FC kama ninavyojua ni kwamba ni timu ambayo kidogo ndio wako na uzoefu, lakini tunasema kwamba bado ligi ni mbichi. Manake hata ligi kuu Uingereza inapoanza ni kwamba kuna zile timu ambazo baada ya mechi mbili labda wako na bado pointi 0. Lakini mwisho wa siku unapata kwamba ligi ikienda kuisha labda ile timu inajipata katika top 4.
Inachukua muda mrefu, Naam, inachukua muda kushika moto.
ama labda hata inakuja kuchukua ligi. Ndio.
Naam, lakini ukilinganisha kwako wewe, tuko na timu mbili, Oltiani FC na Corinthians wanawakilisha Kajiado Magharibi. Je, ni nini inafaa kufanywa ili timu hizi mbili ziweze kupata motisha ya kushiriki katika mitanangi na hata kushinda? Kumaliza nafasi ya pili, nafasi ya kwanza mtawaliwa, ama hata moja ishinde nyingine imalize katika timu nne bora. Ni nini inafaa kufanywa na mbunge wa eneo hili ama jamii kwa ujumla?
Nafikiri kwamba jambo la kwanza ni kwamba wale wachezaji wazingatie sana kufanya mazoezi. Manake ukijaribu kuangalia ndio zile timu ziko na uzoefu ya kucheza mpira, wachezaji walio katika zile timu, lakini labda masuala ya zoezi hawazingatii sana. Ndiposa ukiangalia basi ikifika ni wakati wa mchuano, manake weekend iliyopita Corinthians walikuwa wanaongoza mabao 2-0 dhidi ya Kajiado FC hadi kufikia wakati wa mapumziko. Lakini kurejea mchuano uliisha 3-2.
3-2.
Corinthians FC walipoteza ule mchuano. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba ile timu upande wa zoezi kidogo hawajazingatia. Manake kwa kweli timu kuja comeback na kuwapiga 3-2 na ni half time, Na ushawapiga mbili kwa mtungi, kwa kweli inamaanisha kwamba ile mazoezi ambayo wale wachezaji wanao ni tofauti kabisa na ile timu ambayo imewashinda.
Wakati ushawapiga mbili kwa mtungi.
Kwa hivyo jambo la kwanza wazingatie sana mazoezi. La pili ni kwamba najua kwamba zile timu hazina wale wafadhili. Na kwa kweli ukiangalia Kajiado kwa ujumla, masuala ya spoti kuzingatiwa, ndio kuna timu nyingi sana katika eneo nzima la Kajiado. Lakini ikifika ni masuala ya ufadhili inakuwa ni vigumu sana. Manake timu kama Kajiado FC ambao wamekuwa wakishiriki katika NSL wamekuwa na shida nyingi kubwa.
Na ninaona katika orodha hii wameorodheshwa katika nafasi ya tatu na pointi 4 baada ya kucheza mechi mbili.
Si Kajiado Youth FC, lakini ni Kajiado FC yenyewe ambayo inashiriki katika NSL.
Oh, umesema Kajiado.
Imekuwa katika eneo la Kajiado, ni Kajiado FC, lakini ikifika ni masuala ya fadhili imekuwa ni vigumu zaidi. Mpaka unapata kwamba Wameondoka sasa katika eneo la Kajiado, wameelekea katika maeneo ya Eastleigh angalau kujaribu kutafuta ufadhili kule maeneo ya Nairobi, manake ufadhili katika eneo la Kajiado kwa kweli imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo timu ya Corinthians na vile vile Oltiani FC inahitaji ufadhili, lakini itabidi wafanye juu chini angalau kutafuta ufadhili kwingine, manake katika eneo la Kajiado kwa kweli hawazingatii kabisa masuala ya Masuala ya kufadhili michezo.
Oltiani. Kufadhili michezo.
Naam.
Naam, kwa hivyo kwako umesisitiza kwamba kinachohitajika ni ufadhili na wachezaji pia kurejesha mawazo yao katika mpira, kwa sababu ukisema kwamba mechi ile ya Corinthians walishinda kipindi cha kwanza mabao 2 kwa mtungi na baadaye meza ikageuzwa, inaonyesha kwamba filosofia pia wachezaji wale haipo pale uwanjani kikamilifu. Kwa hivyo pia wanafaa kujaribu kurejesha mawazo yao kwenye sport, kwenye viwanja. Naam, nataka tusonge katika awamu nyingine, maana tuna orodha nyingi ya michuano ambayo tunafaa kuzungumzia. Kwa hivyo nichukue katika awamu nyingine.
Haya, sasa tunataka tuingie katika Ligi Kuu Uingereza ambapo kwa kweli masuala yanazidi kupamba moto.
Ligi Kuu nchini Uingereza.
Nakumbuka hii leo basi, leo usiku kutakuwa na michuano ya UEFA Champions League ambapo leo ni michuano za mwisho zinapigwa. Lakini kabla tuingie hapo, basi wacha tukazame ndani ya masuala ya English Premier League na tuweze kupata matokeo ya wikendi.
Weekend iliyopita. Weekend ambayo imekuwa na michuano nyingi.
Naam.
Unaweza tupa orodha ya michuano zilizochezwa weekend na matokeo?
Naam, manake siku ya Jumamosi tarehe 25 ni kwamba timu ya AFC Bournemouth iliweza kuwachabanga Nottingham Forest ambao wengi kwa kweli walikuwa wanasema kwamba huenda wakafanya kama jinsi Leicester City walifanya na wakaweza kuchukua ligi, lakini mambo yamekuwa magumu, manake waliweza kuchabangwa 5-0.
Tano mtungi.
Tano mtungi Na Bournemouth.
Bournemouth. Bournemouth, zungumzia Bournemouth kwa sekundi 30. Timu ambayo imekuwa na fomu thabiti msimu huu, labda unaonaje Bournemouth? Kwa sababu imeishinda Man U, imeishinda Manchester City, wametoka sare na Liverpool, imeshinda Arsenal. Hebu zungumzia kwa dakika moja Bournemouth.
Bournemouth kwa kweli ni timu ambayo inazingatia kabisa masuala ya kushinda mchuano na kwa kweli imekuwa ni mwiba sugu sana kwa timu kubwa kubwa. Na ukiangalia basi wakiweza kuichabanga timu kama Nottingham Forest 5-0 inamaanisha kwamba ni timu ambayo kwa kweli imejipanga. Kwa hivyo Bournemouth ni timu moja ambayo kwa upande wa uwekezaji kwa kweli haitawaangusha. Mwisho wa siku itaweka senti kwenye mfuko.
Kwa hivyo inasaidia wawekezaji zaidi.
Inasaidia wawekezaji zaidi.
Na nafasi yake kwenye ligi msimu huu ukiangalia?
Nafasi yake kwenye ligi Bournemouth iko katika nafasi ya 7. Katika nafasi ya 7 na pointi 40. Kumaanisha kwamba kwa kweli inafanya kweli.
Naam.
Inazidi kufanya kweli.
Jaribu kuangalia kati yake na Liverpool ni point 13. Kwa hivyo bado ina uwezo wa kuorodheshwa katika nafasi ya nne ikiwa itaendeleza mchezo.
Uwezo iko nayo, uwezo iko nayo.
Naam.
Kisha Everton iliweza kuwachabanga Brighton Hove and Albion bao 1-0. Liverpool, viongozi wa ligi, ikawacharaza vibaya sana Ipswich Town 4-1. Kisha Newcastle United ambao pia wanazidi kuwaka moto iliweza kuwachabanga Southampton 3-1.
3-1.
Kisha Arsenal ambao wanazidi kufukuzia ligi kwa msimu wa tatu wakijaribu kuangalia kama wataweza kushinda, waliweza kushinda kwa ushindi finyu mabao 1-0 dhidi ya Wolverhampton Wanderers.
Kwa mpigo.
Kisha Manchester City ikawalabua, ikawapiga vibaya Chelsea FC 3-1.
3-1. Mechi ambayo kwa kweli unajua katika mechi ile ya Chelsea na Manchester City, manake nilifuatilia kwa karibu.
Kisha siku ya Jumapili
Chelsea ilizuba. Manake Man City ukiangalia hawakuwalemea sana, lakini kuzembea kwa safu ya ulinzi ya timu ya Chelsea iliwagharimu. Naam.
Manake walikuwa wanajaribu kuweka ile high line.
Naam. Kila saa mpira ulipopigwa ilikuwa ni shambulizi tu la kushtukiza kutoka katikati ya uwanja, maana ukiangalia mlinda mlango wa Manchester City Ederson, katika bao ambalo lilifungwa na Erling Haaland, alifanya mambo makubwa sana, manake alipiga mpira moja kwa moja, Haaland akapata, lakini mlinda mlango wa timu ya Chelsea akatoka kwenye lango lake
akafanya masiara.
Hiyo ilikuwa blanda kubwa sana. Naam.
Nafikiri kwamba siku hizi Chelsea na Man United, sana sana Man United kwa kweli michuano ambazo wamepoteza imekuwa ni kwamba ni zile Zile kwamba tunasema kwamba ni masihara ya Andre Onana.
Ya mlinda mlango Andre Onana.
Maanake anapoteza, anashika ule mpira anaachilia tena, mchezaji anapata sadaka anaweka ndani.
Wengi wanahisi ni kana kwamba Onana anaekeza katika
Inashangaza kwa kweli, kwa sababu ukiangalia dhidi ya Brighton ile krosi aliuendea ule mpira akaushika, lakini akauachilia.
mtandao wa betting. Akaiweka mikononi, akautema tena.
Ukashangaa tena vipi akauachilia ule mpira na mpira wenyewe haukuwa na nguvu.
Ni mpira ulikuwa na machungu sana manake Manchester United tulikuwa tuna matumaini kwamba amerejea uwanjani, lakini ndivyo hivyo Onana mambo yake amezoea kuyafanya.
Naam.
Manake unakumbuka mwaka 2021 alipigwa marufuku baada ya kutumia dawa zile za kuongeza misuli moto. Hivyo Onana na vituko.
Haya, kisha siku ya Jumapili Brentford ikawachabanga Crystal Palace 2-1.
Naam.
Leicester City ikawashangaza wengi baada ya kuwapiga wale Tottenham Hotspur 2-1.
Ruud van Nistelrooy.
Kisha Aston Villa wakapiga sare dhidi ya West Ham United 1-1. Na kisha basi timu kubwa Man United ikaweza kuangusha wale Fulham bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Lisandro Martinez ambaye kwa kweli kwa michuano tatu iliyopita ameweza kuchangia mabao mawili na kuweza kufunga moja dhidi ya Fulham.
Miamba wa soka. Amekuwa mchezaji alionyesha viwango vya juu katika mchuano huo, manake Manchester United walikuwa na shuti moja tu kwenye lango na shuti hilo likakuwa bao. Kwa hivyo Lisandro alifanya kazi nzuri.
Naam.
Naam.
Labda tuangalie jedwali ligi kuu Uingereza ni kwamba Liverpool wanaongoza na pointi 53, kisha Arsenal baada ya kucheza michuano 22.
Naam. Baada ya kucheza mechi ngapi? Naam.
Arsenal nafasi ya pili baada ya kushinda kupiga michuano 23 na pointi 47, kumaanisha kwamba Liverpool wako na mechi moja kibindoni, kumaanisha wakishinda watakuwa basi wanaacha Arsenal na pointi 9.
Yo. Naam. Takuwa wametanua ile nafasi ya kuwa na wataacha Arsenal na alama 9.
Naam. Nottingham Forest nafasi ya tatu na pointi 44. Man City ambao wengi wanapigia upato kwamba huenda wakafanya maajabu wakiwa na pointi 41, kumaanisha kwamba tofauti yao na Liverpool ni pointi 12 kabla ya mechi moja hiyo ya in hand.
Wakarejea. 41. 12 kabla
Kisha Newcastle nafasi ya tano wakiwa na pointi 41.
Newcastle nafasi ya tano. Na Manchester wameshikana na Manchester City lakini ikadunishwa kwa mabao.
Naam. Alafu Chelsea nafasi ya sita wakiwa na pointi 44.
40.
Manchester United wako katika nafasi ya 12.
Miamba wa soka, usiseme tu Manchester United ni miamba wa soka.
Wako katika nafasi ya 12 pointi 29.
Nafasi ya 12 pointi 29. Kati yake na Liverpool ni pointi 10 na ama 20.
Nafikiri kwamba ni pointi 20, 24.
24. Kwa hivyo Manchester pia bado iko na nafasi.
Nafasi haipo.
Kwa hivyo kati ya Manchester United na Manchester City ni alama 12.
Naam.
Kwa hivyo bado pia ina fursa ya kurejea katika nafasi ya 4 ikiwa itashinda mechi zake zote na kuomba kwamba Manchester City iangushe alama 4, ipoteze mechi 4. Ni matumaini, sijali.
Matumaini yapo, lakini kwa kweli msimu huu sioni kama Man City wataweza. Kwa hiyo nafikiri
Kwa kweli katika ligi ukiangalia katika ligi kuu nchini Uingereza kwa sasa, Liverpool ina fursa ya kutua taji hili ikiwa hawatazembea. Katika nafasi ya pili ni Arsenal ambao tayari wameachwa na alama 6 baada ya kucheza mechi 23 na Liverpool ikacheza mechi 22. Nafasi ya nne, nafasi ya tatu ni
Nafasi ya tatu ni Nottingham Forest
ikiwa na alama 44. Nafasi ya nne
Nafasi ya nne ni Manchester City
Manchester City baada ya kucheza mechi 23 ina alama 41. Kwa hivyo kati ya timu zote zenye ziko katika orodha ya timu nne bora, kila mmoja ana nafasi, kwa sababu ikiwa Liverpool watachechemea kwa vyovyote vile, basi itaipatia Arsenal fursa ya kuchupa na kuchukua fursa hiyo.
Hata Bournemouth bado wako na nafasi.
Naam.
Kumaanisha kwamba kutoka nafasi ya kwanza hadi nafasi ya saba bado kuna nafasi ya kushinda ligi.
Naam.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Liverpool inashinda mechi yake, basi inamaanisha kwamba wako na uchu sana wa kushinda ligi msimu huu.
Kushinda taji hili. Naam.
Na kwa kweli uwezo wanao mkubwa, manake tumezoea Arsenal kwamba wakiwa katika nafasi ya pili basi mwisho wa siku inamaanisha kwamba ndio watamaliza katika nafasi ya pili.
Naam.
Lakini kushinda ile ligi inakuwa ni vigumu.
Inakuwa ngumu. Naam.
Inakuwa ni vigumu. Lakini tungezungumzia kwamba ni Man City wako katika nafasi ya pili Na tofauti ya alama ni 6. Kwa kweli Liverpool wangekuwa wanatoa kijasho.
Man City siku za hivi punde pia wamerejea katika fomu. Na ukiangalia amefanya usajili mwezi huu wa Januari. Hiyo huoni kama inaweza badilisha mambo?
Inaweza ikabadilisha kwa sababu wamesajili wachezaji watatu na nafikiri wanakwenda kusajili wanne. Manake yule Guardiola aliambiwa na wale ambao wanasimamia klabu ya Man City kwamba kama anahitaji kufanya mabadiliko katika timu msimu uliopita, na akasema kwamba niko tayari kabisa kuendelea na hii timu. Lakini alipoingia katika msimu akapata kwamba mambo ni mabaya.
Naam, kwa sababu wachezaji wale ambao wako nao ni wachezaji wenye umri umesonga. Ukiangalia mchezaji kama kiungo wa miaka mingi Kevin De Bruyne ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi huwezi chezesha mechi 5 kwa mpigo. Ukimwangalia Gundogan baada ya kutoka timu ya Barcelona amekuwa mchezaji tofauti na yule Gundogan ambaye tulimjua. Ukiangalia pia Bernardo Silva, ingawa anajikaza na kujituma, lakini pia umri umesonga. Erling Haaland apati ile nafasi zenye amezoea kuzipata. Phil Foden amekuwa chini msimu huu hadi siku za hivi punde ambapo tumeanza kuona akirejea. Mlinda mlango Ederson naye amekuwa na mambo yake, hajakuwa na ile tunaita consistency. Kwa hivyo Manchester City sio ile Manchester City ambayo tuliona msimu jana. Na kwa kweli ni umri wa wachezaji unazidi kusonga.
Kweli kabisa.
Alihitaji kufanya usajili na kuachilia baadhi ya wachezaji, jambo ambalo Pep labda aliendelea kwamba bado angeendelea na wachezaji wale kwa msimu mmoja, lakini kwa sababu ya hali hiyo amefanya usajili mwezi huu Januari. Kwa hivyo tunatazamia kuona kwamba itabadilisha matokeo yake. Na ukiangalia mechi tatu zilizopita matokeo haijakuwa mbaya.
Amepata matokeo. Na pia nafikiri kwamba ameponzwa zaidi na ile jeraha ambayo lilipata ule mchezaji Rodri, ambaye amekuwa nguzo muhimu sana katika hiyo timu. Na hakuwa anatarajia kwamba jeraha hilo litatokea, na hiyo basi ikawa tena ni magumu sana.
Angazia pia John Stones. John Stones pia alipata jeraha ambayo limemweka mkekani kwa muda mrefu. Kwa hivyo timu imekuwa na majeraha na kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu, kwa sababu ukiangalia Rodri ambaye ni alishinda kombe la Ballon d'Or mwaka huu, mwaka jana. Ukiangalia fomu yake ilikuwa inasaidia Manchester City. Manchester City ilikawia sana kupoteza mechi ikiwa na mchezaji yule, hadi pale alipojeruhiwa Manchester City ikaanza kuwa timu ya kawaida.
Kweli.
Naam. Kombe la Europa hadi kufikia sasa pia imekuwa na matokeo ya kushangaza, kwa sababu ukiangalia orodha ya timu 8 unapata Lazio wanaongoza wakiwa na alama 19. Eintracht Frankfurt wako katika nafasi ya pili wakiwa na alama 16. Athletic Club, Atletico Bilbao wako katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 16, lakini imedunishwa na mabao na timu ya Eintracht Frankfurt. Man United inapatikana katika nafasi ya 4 baada ya kuanza vibaya sana mitanange baada ya kupiga sare mechi tatu za kwanza ikiwa na alama 15. Lyon wako katika nafasi ya 5 wakiwa na alama 14. Tottenham Hotspur wako katika nafasi ya 6 wakiwa na alama 14. Anderlecht wako katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 14. FCSB inapatikana katika nafasi ya 8 ikiwa na alama 14. Kumbuka mechi ya leo itakuwa ni kati ya Man United na timu ya FCSB katika uwanja wa Old Trafford. Kwa hivyo Manchester United itakuwa na nafasi ya kufuzu moja kwa moja, na ikiwa itazembea timu kama Galatasaray ina alama 13. Kwa hivyo inaweza ipiku. Kwa hivyo ligi ya Europa, kombe la Europa imesimama namna hiyo hadi katika nafasi ya 8. Hebu angazia kombe la Europa kwa ufupi, kwa tathmini yako umeiona vipi?
Kombe la Europa kwa kweli kujaribu kuangalia vile ambavyo imesimama haijakuwa na tofauti nyingi sana. Manake timu kama Lazio tunajua kwamba ni timu nzuri, Eintracht Frankfurt, timu kama Man United. Man United ndio kidogo ilikuwa imezembea zembea wakati wa Erik ten Hag.
Erik ten Hag.
Manake nafikiri kwamba walipiga michuano tatu wakipiga sare.
Naam.
Basi kisha alipoingia yule Ruben Amorim ndio angalau kidogo Man United ilipata afueni na akaweza kupanda.
Wakashinda mechi tatu. Naam.
Kwa hivyo nafikiri kwamba basi Europa League timu 8 bora tayari tumekushaona. Labda sasa zile 16 ambazo zitaenda kwenye playoffs. Kisha baadaye basi tupate 8 ambazo zitakuja kuungana na wale 8 bora.
Naam.
Tuingie katika awamu ya 16 bora. Hapo sasa ndio tutajua sasa nani ndio nani.
Naam.
Manake pale sasa ukipigwa unaelekea nyumbani. Ukipigwa unaelekea nyumbani.
Ukiangalia kwa sasa timu gani ina fursa ya kutoa taji hili?
Kwa sasa labda
Manake katika ukiangalia kuna timu kama Porto ambao wako katika nafasi ya 25.
Kuna timu kama Roma wako katika nafasi ya 21. Kuna timu kama Ajax iko katika nafasi ya 16. Kuna timu kama Real Sociedad iko katika nafasi ya 18. Timu kama Olympiacos iko katika nafasi ya 12. Nadhani Rangers iko katika nafasi ya 13 na Galatasaray iko katika nafasi ya 9. Nafikiri hao ndio miamba ambao wako katika nje ya timu nane bora. Kwa hivyo ukiangalia katika orodha ya timu nane kuna Lazio, Eintracht Frankfurt, Atletico Bilbao, Man United, Tottenham kama miongoni mwa magwiji tu ambao labda unaweza sema kwamba wana uzoefu wa kutoa taji hili. Kwa maoni yako unaona nani anaweza toa taji hili msimu huu?
Ukiangalia pale kuna Bilbao kutoka Uhispania.
Naam.
Wale wako na uzoefu manake walikuwa mabingwa wa ile Super Cup kutoka kule maeneo ya Uhispania msimu uliopita. Vile vile kuna Man United ambao tayari hadi kwa sasa bado wako unbeaten. Kwa hivyo wanamaanisha kwamba wako na very good run. Na vile vile kuna pia Frankfurt kutoka kule maeneo ya Ujerumani, ndio pia ni timu nzuri. Kuna pia Tottenham Hotspur ambao wametokea maeneo ya Uingereza ambapo najua kwamba hata katika ligi ya mabingwa wamewahi kufika katika fainali. Kwa hivyo ni timu ambayo tunajua kwamba iko na pia uzoefu katika michuano hii. Na vile vile kuna timu ambayo inajulikana kama Lazio ambao pia wamekuwa wazoefu katika michuano hii hususan Europa League na Conference League. Kwa hivyo si wageni. Kwa hivyo nawapigia pia upato. Vile vile timu kama Porto ambao tunajua kwamba hata katika ligi ya mabingwa kweli msimu uliopita walikuwa wakifanya kweli, Na vile vile pia wamewahi kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa.
Walifanya mambo.
Kwa hivyo wakijipata katika ligi ya Europa kwa kweli uzoefu wao nafikiri kwamba umepanda ngazi, uko juu kabisa. Kwa hivyo timu nyingi tu ziko na uwezo wa kuweza kushinda ligi hiyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni matokeo tutangoja tuone itakuwa vipi.
Naam.
Naam.
Nafikiri tunakunja jamvi hapo, hatuwezi angazia mechi ambazo zitachezwa leo usiku kwa sababu ya muda, na katika kombe la Conference nafikiri pia tutakuwa na nafasi ya kuangazia, lakini Chelsea inashiriki katika dimba hilo. Na hadi kufikia hapo, tunashukuru kwa kushiriki nasi katika Gumzo la Spoti hapa NaduPA TV. Jina langu limekuwa ni Willis Motonka na nimekuwa na mwenzangu.
Shukran sana, nimekuwa wako Gaucho10 na tunakuwa basi tunategea wikendi itakayokuja, manake kutakuwa na mchuano mmoja kubwa sana, Arsenali dhidi ya Manchester City, ambapo Arsenali akikosa ile mchuano kushinda, basi nafikiri kwamba matumaini yao ya kuchukua ligi itakuwa ni finyu kabisa.
Arsenal.
Manchester City wakishinda, basi tutakuwa tunaweka katika orodha ya washindi.
Tutakuwa wamefufua matumaini yao.
Hadi kufikia hapo basi tunasema kwa heri kwa sasa.
Hadi siku nyingine.
NaduPA TV, dupoto olosho lang.